Karibu tena kwenye kipindi chako cha Enzapo. Leo tuko na Julius. Mimi najua anaitwa Julius. Kwa hiyo utajua mengi kuhusu yeye. Ila usahau tu unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, andika EC Heritage utapata vipindi vyote vya Heritage. Pia nikuambie kitu kingine, andika pia tunatembelea kwenye vingamuzi vyetu vya Canal Plus pamoja na Star Times, huko unatupata, tunakuletea vipindi vyetu vyote. Zaidi ni kipindi cha Enzapo ambacho kinakujia hewani mara kwa mara kila Jumanne kama leo au mardi pamoja na jeudi na vendredi plutôt. And then utakuwa unapata vipindi mbalimbali vya radio na television yako Heritage, na kipindi chako ni Enzapo. Leo kwenye top 10 yetu tutakuwa na habari kemkem ambazo ni track zilizofanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii, lakini leo pia tutakuwa na exclusive interview ambayo tutakuwa na mtu mrefu zaidi, tutafanya naye interview ili kujua mtu huyo. Nikwambie kitu, ulimwangalia kwenye mziki wake nani anaitwa Rose Muhando.
Siri agenda, security agenda. I'm a fighter, it is better. Nitapindua agenda.
Yes, pamoja na tamthilia ambazo zinapita mbalimbali na vichekesho vingine ambavyo vipo kwenye mtandao wake
Wanasikia yani usitupui chochote.
Kumbe mkubwa.
Sasa mkubwa, kwani wewe ulikuwa unanionaje?
wa TikTok huko anapitia huko. And then acha nikukaribishe wewe ambao unaendelea kuitazama radio na television Heritage, unaifuata ni Enzapo. Bwana Juli, mambo nzima
Ndio baba.
fresh, unaendeleaje?
Unajua hapo au unataka tulingane?
Ndio, sasa mimi nafanyaje? Maana nikishima mambo jamani, sitaweza.
Fanya mazoezi ya kuinua shingo, unafanya hivi.
Kama yani mfano kaniambia nifanye mambo nzima, labda usikuje kabisa nzima.
Poa. Zima. Safi. Au unaumia, unachoka?
Ndio lazima niumie.
Jua hapa tufanye hapo hapo.
Vipi lakini hiyo maiki mdomoni?
Safi kabisa.
Ehe, nimeshawasha tayari huko. Vipi maeneo haya unapenda kuyatembelea sana mara kwa mara au
Unajua tena mimi napenda sana kuku, bora unajua KFC hapa.
yaani unavyozidi kula kuku, sio unasema kuku kila sana unakuwa na mafuta mengi, unakuwa yani unakuwa sijui unakuwaje, unakuwa bonge. Sasa ukiwa mnene mrefu inakuwaje?
Mimi nafanya mazoezi, ni mtu wa mazoezi. Umeona mimi nimenenepa?
Ulivyotembea watu hawaja kushangaa au watu hawataki kupiga selfie mara kwa mara?
Kuna wengine ambao wananichukulia kwa kuniogopa na kuna wengine ambao wanafurahi the way mimi nilivyo. Maybe wanahitaji kupiga picha, kupiga story na mimi.
Jina ambalo unalolitumia kwenye mtandao wako wa TikTok inaitwaje?
Nianze kwenye Instagram.
Yeah.
Instagram natumia The Giant Julius.
The Giant.
TikTok natumia kama The Giant Julius pia au mtu mrefu Tanzania. Kwenye YouTube pia natumia The Giant Julius.
Ni Julius ni mtu gani ambaye watu labda walikuwa hawajui wewe ni mtu gani ambaye upo kabisa? Yaani wewe ni mtu gani watu hawakujui?
Mimi kwanza ni mwigizaji, ni influencer, ni mtu mwenye ushawishi katika jamii. Vile vile mimi ni balozi pia kwa baadhi ya kampuni. Nikisema baadhi ya kampuni, watu wanakuwa wanaogopa kufanya kazi na mimi. Inabidi waelewe kwamba japo nafanya kazi kwenye baadhi ya kampuni, lakini kampuni hazizuii kufanya kazi na mtu yoyote yule. Mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote yule, sina mkataba unao ni limit kutokufanya kazi sehemu nyingine na usio kufanya kazi na kampuni yoyote, iwe ni taasisi ama kampuni. Tunaweza tukaingia makubaliano tukafanya hizo kazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo mimi navifanya, ukiachana na hiyo nini kwenye uigizaji, niko kwenye tamthilia ya Uba. Pia nafanya video na wasanii mbalimbali, nishafanya Secret Agenda na Rose Muhando zinatembea. Yeah.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Asante sana, karibu.
Tunakukaribisha pia, lakini bado hatujakaa vizuri. Mimi ni kwamba mpaka hivi tuongee vizuri kabisa kabisa tukae ndani. Maana hapa naona kama siko comfortable.
Tukae ndani.
So tell me how it feels like. This is just a riptide. Don't want to be broken, 'cause I still keep hoping that my future is not as bad as it seems. And I swear I will be patient, they told me. But I know that people always prejudice, 'cause I still
Mwanasayansi mmoja mtafiti kutoka Ujerumani alinitafuta na kuja kufanyia utafiti mwili wangu, na akagundua kwamba nina mbegu au nina watoto kwenye mwili wangu zaidi ya 800.
Sasa na mimi ndoto yangu ni kuoa mwanamke na kupata watoto wanne peke yake. Kwa hiyo watoto 700, 796,
Na 797.
796 wanaobaki.
Okay.
Ndo nimeona ni bora nigawe kwa wanawake. Mwanamke anayehitaji watoto warefu majiant, mimi nagawa mbegu.
Hiyo biashara unaifanya kweli?
Ya, ni biashara nafanya.
Ipo serious ambayo inafanyika kabisa na inazaa matunda baadaye.
Ipo
Kwa sababu inawezekana mtu labda akachukua mimba hivyo akamzaa mtoto mwingine akawa mfupi kama mama yake.
Sidhani, haiwezekani kwa sababu mimi huyu daktari alionipima niligundua kwamba mimi mbegu zangu zinaweza zikazalisha watoto warefu, yaani majiant kama mimi, watoto warefu peke yake. Sidhani kama anaweza kutoka mtoto ni mfupi kwa sababu zina nguvu sana.
Kwenye familia wewe ni mrefu peke yako au kuna mtu yoyote ambaye ulichukua asili yake kwake?
Niko peke yangu.
Hicho kitu mama hakijawahi kumuuliza, aidha baba hajawahi kumuuliza chochote kabla ya mmoja wao kuaga dunia, kwa hiyo kujiuliza mbona huyu mtoto yuko tofauti na watoto wengine?
Naweza nikasema pia kwamba mi baba yangu amekufa nikiwa mdogo, maana yake hajaniona yeti nilionao baba yangu hajaiona.
Okay.
Aliyebahatika kuniona ni mama yangu mzazi. So nafikiri hajawahi kufikiria kuulizana kwa sababu mzazi mmoja hajawahi kuniona mimi sasa hivi nilivyo, aliyebahatika kuniona ni mzazi mwingine. Yeye anajivunia tu mimi hivi nilivyo.
Charles, una miaka mingapi?
Oktoba mwaka huu naingia miaka 30.
Miaka 30.
Yeah.
Unasemaje kwa wale watu ambao labda naweza kukuona kufikiria una miaka zaidi ya 30?
Unajua kila mtu na mtazamo wengine akafikiri labda na mimi sio mkubwa sana. Wengine wanaona urefu akashangaa. Mimi sasa hivi na miaka 29, ikifika mwezi wa 10 mwaka huu natimiza miaka 30.
Mwezi wa 10 tarehe kama leo 28 mwezi wa 10 una miaka 30.
Tarehe 28. Yeah. Yeah. Naingia miaka 30.
Kutokana na umaarufu ulionao, wanawake hawakusumbui labda?
Changamoto zipo, changamoto ukisha kuwa ni mtu tofauti, unique, famous, hizo changamoto ni za kawaida zipo, ambao wanasumbua. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwa upande wangu.
Kuna muda ukijiangalia unatamani uwe na mtoto ambaye utajenga naye familia? Unatamani uwe na mtoto pia na kupata mwanamke ambaye unatakiwa ujenge naye familia, ila muda wako bado haujakuruhusu.
Ya, nafikiri muda wangu bado wa sasa mimi kuitwa baba, lakini target zangu ni baada kuanzia sasa hivi, baada ya miaka 3 nitaweza kupata.
Kuna we ni dini gani?
Mimi ni Christian.
We ni Mkristo na hujawahi labda kupata contact yoyote ya nchi jirani Kongo na sehemu nyingine kwa sababu ya kufanya huko shughuli za kisanaa?
Yeah. Nilishia kwenda Marekani kwa sababu ya mpira wa kikapu. Mimi pia ni mchezaji wa basketball, mchezaji mzuri tu. Nacheza basketball na basketball nilionipeleka Marekani mwaka 2018. Namshukuru Mungu nilienda nikakaa zaidi ya mwaka mmoja, na baada ya hapo nilirudi kuja kuongeza muda nyumbani ili niweze tena kurudi USA. Bahati mbaya COVID ikaingia. Kwa hiyo ilipoingia ndio ikaharibu kila kitu, lakini mpaka sasa hivi bado na ndoto hizo za kurudi tena Marekani. Mungu akijalia, iwe ni mwaka huu au ni mwakani, nitaweza tena kwenda Marekani.
Kutokana na urefu ulionao, je, kuna watu ambao wanaogopa, wanatishika zaidi au kuna watu wengine wanaona tu ni kawaida?
Wapo wengi, wapo ambao wanaogopa, wapo wanachukulia ni kawaida, pia kuna ambao wameshaogopa zaidi wanaotumika katika naye kazi. Yeah.
Kuna mtu, kuna mtu mmoja pia kifupi hivi. Vipi huyo mtu mnamdini naye vipi yani kama huyo hapo?
Huyo ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Nafikiri bila shaka unamwongelea Mtukufu. Nafanya naye kazi, tunafanya comedy pamoja, kwa hiyo tunashirikiana vizuri katika shughuli zetu. Yeah.
Na unatamani kukaa kwako au bado unakaa nyumbani na ndugu jamaa pia?
Mimi nakaa kwangu.
Na
Nakaa kwangu miaka 30 huwezi kukaa nyumbani kwenu kwa wazazi.
kuna wengine wako bado na miaka 30 kabisa na anakaa na mama yake na baba yake.
Pia huo ni mtazamo na pia na mawazo ya vijana, lakini mimi nakaa kwangu.
Unavaa kiatu namba ngapi?
Kiatu navaa size namba 18. T-shirt navaa X2 XXL. Suruali kiuno 44. Viatu vinaagizwa nje. China, Marekani.
Nguo ya hiyo special order.
Unaona vinakuja special kwa ajili yako. Kwa hapa haviwezi kupatikana.
Kwa hapa hapana.
Na baadhi ya vitu hivyo, kuna kitu ambacho unatamani kukifanya lakini kutokana na urefu unao huwezi kufanya hicho kitu.
Sidhani kama kuna kitu tamani nikifanye kutokana na umbo langu na kufanya. Mimi kila kitu naweza kufanya. Kila kitu, kwa sababu licha ya urefu wangu pia mimi ni mtu wa mazoezi. Nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanafanya viungo vyangu viwe comfortable muda wote, naweza kufanya kitu chochote. Yeah.
Na je, kuna kitu ambacho unatamani contact yoyote ya nje ambaye hadi sasa hivi hujaipata lakini unatamani pia uipate?
Nafikiri hiyo ni wazo la kila mtu kufanya kazi kimataifa zaidi au kufika mbali zaidi kutokana na shughuli ninazozifanya. Mi bado natamani sana kwenda Marekani kwa ajili ya kushirikiana na watu walioendelea mbele ili kusogeza gurudumu la maisha, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mimi ukiacha kama ni mwigizaji, ninafanya vitu vingi, labda ni balozi kwenye baadhi ya kampuni. Ukiachana hiyo pia mimi naweza nikawa ni kivutio cha utalii kwenye nchi yetu. Maanake naweza nikawa pia ni balozi wa utalii, naweza nikaenda sehemu mbalimbali, mfano USA, nikaenda UK kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu.
Kuna mtu labda anaweza akakuona akasema, "Ha, mtu kama huyu yupo Tanzania." Je, hicho kitu ushawahi kutana nacho?
Wengi sana.
Kwani wewe miaka yote ulikuwa unaishi wapi hadi sasa hivi ndio watu waanze kushtua?
Nilikuwepo nyumbani, lakini nilikuwa busy sana na masomo. Nilikuwa shule, maanake nilikuwa sionekani. Na nimeanza kuonekana hivi karibuni. Unajua sio kila mtu ni Watanzania wengi huwa hawatembei. Sio kila mtu anaweza kukuona. Watu waliobahatika kuniona mimi ndio hao hao. Pia kuna ambao wanatamani sana kuniona. Pia sio mtu wa kutembea. Maanake napotoka naenda sehemu fulani, kwa mfano hapa tunafanya kipindi. Maanake nimetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya kipindi. Nikitoka hapa narudi nyumbani. Kwa hiyo sio mtu wa kutembea labda niseme niende sehemu fulani hivi na hivi. Kutokana na changamoto ambazo nazo.
Ni kitu gani kishawahi kutokea hapa katikati tukio ambacho kuna muda ukikisikia upo vibaya?
Sidhani, hakuna.
Hamna kitu ambacho kishawahi kukuudhi?
Hapana.
Furaha yako waga unaitumia ukiwa wapi?
Mimi napenda tu kufurahi na marafiki. Napenda kufurahi. Mimi watu kwanza wanavyonishangaa mimi nafurahi, japo mwanzo kidogo ilikuwa inakuwa ngumu. Cha kawaida, lakini kwa sasa hivi nafurahi sana kukutana na watu. Naamini kwamba wao
Ilikuwa ngumu kivipi? Kiaje yani?
ilikuwa ngumu ni kwa sababu ya kutokuwa na ile confidence. Unajua unapokuwa tall, unakuwa bado ni kijana mdogo. Sijui kuelewa. Unakuwa kijana mdogo unakuwa tayari ya kujiamini. Kwa sababu hivi natoka naenda stendi daladala. Nikifika pale kutokana na urefu wangu watu wananishangaa, watu wananifuata, watu wananizunguka. Kwa hiyo ile hali kwa kitu kunizunguka kuniangalia nakosa ile hali kabisa ya kujiamini. Lakini miaka 10 iliyopita, lakini sasa hivi ni tofauti kabisa kutokana na tunavyofanya shughuli, kutokana na watu kutengeneza ile confidence ya hali ya juu.
Huwezi kuimba, ni kufanya sanaa tu ndio unaweza. Kuigiza tu ndio unaweza.
Nina wazo
Kuna nyingine ambazo ushazitunga kabisa.
eh?
Kuna nyimbo ambazo ushazitunga kabisa.
Ya, hivi karibuni nitaanza, lakini wazo la kuimba ninalo. Yaani kuimba lazima niimbe.
Hebu kapela wimbo moja tu ambao unatamani kuimba.
Nafikiri next time.
Umesikia exclusive interview ambayo tulikuwa na Julius Charles. Yeah, tumesikia habari ambazo tulizongelea. Yeye ni mtu pekee ambaye anajisi kuwa ni mrefu zaidi hapa Tanzania. Sijui wewe uko Nchini kwenu kuna mtu mrefu zaidi yake. Pia tumepiga naye story, amezungumza masuala mengi. Yeye ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto 7, na pia hajaoa, anatafuta mwanamke pia. Unamsikia? Pia kuna kitu kingine amekizungumza kuwa yeye ni mtu ambaye anagawa mbegu za uzazi. Ina maana yeye kuna mtu mtaalamu mmoja pia wa utafiti amechunguza akajua kuwa yeye ana uwezo wa kuzaa watoto warefu peke yake. Kwa hiyo ndio hivyo, hizo mbegu zinatolewa kwa wale wanawake wanaotaka watoto warefu zaidi kama yeye. Hizo mbegu zinatolewa na zinauzwa, sio hazigawi bure. Njia yote unayotaka wewe, mbegu hizo zinapatikana kwako. Amezungumza masuala mengi sana, bado kazi yake inaendelea, na asante kwa wale wote ambao wanaendelea kuitazama Radio na Television Heritage. Mimi naitwa EVELINE CHADORA, Omi anapatikana nyuma ya kamera. Endelea kwenye kutusikiliza na kutazama pia, tembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii, andika DC Heritage, utapata vipindi vyote vya Kifaransa, vya Lingala na Kiswahili kama hivi unavyosikia mimi. Pia nikukaribisha kwenye YouTube channel yetu vyote hivi, pia tembelea kwenye vikamusi vyetu Canal Plus na Star Times. Asante kwa wote, asante kwa Jacques Sefu, asante kwa Chris Kashinde ambaye wote wanaendelea kufanikisha kipindi hichi kinaenda juu sana. Asante kwa Madam Gladney ambao wako pia kwa sababu ya kufanikisha kipindi hichi kinaenda juu sana. Asante, nikukaribisha. Basi tumemalizana na story yetu, tuendelee na top 10. Top 10 yetu ni tunachukua nyimbo 10 kwa wiki zilizofanya vizuri kwenye mtandao wako wa kijamii. Asante sana na tunakukaribisha zaidi.
Yaani kama tupo daa.
Agenda. Never, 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 never no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio.
The Giant Julius hapa, mtu mrefu Tanzania na East Africa, jina maarufu mtu mrefu Tanzania. Natazama Heritage TV ndani ya kipindi cha Enza.